Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimekuja ili tuzungumze maneno machache ambayo ningetaka ukaweza kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Na shukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo Mungu ametubarikia sana katika siku hii. Najua ya kwamba Mungu amekulinda popote ambapo ulipo. Natumai ya kwamba siku ya leo mahali popote ulipo, Mwenyezi Mungu amekulinda mchana mzima, na ndiposa nashukuru sana katika jina la Yesu Kristo. Natumai ya kwamba msikilizaji na mtazamaji wangu wa Baraka TV mahali popote ulipo, Mungu amekulinda, Mungu amekuhifadhi, Mungu amekutenda mema na Mungu amekufanya mambo mema siku hii ya leo. Nataka kunena maneno machache jioni ya siku hii ya leo ya kwamba usife moyo wewe ambaye umefika mwisho. No itabite na no itabitie ni kwenda kuhoya nigetha twanjĩrĩrie mahoya kana kiugo kĩa ũmũthĩ na kĩrĩa tũkũhunjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kwenda gũkũhoera mũthikĩrĩria wakwa na mwĩrori wakwa Baraka TV nĩgetha twanjĩrĩrie show ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ twagũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera na gũtũgitĩra. Ngai nĩ tũĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩonekanĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mwathani, gũkinya haha tũkinyĩte ti hinya witũ ona kĩo gitũ Mwathani, no nĩ hinya waku ũtũmĩte tuonekane, nĩkĩo twagũcokeria ngatho, nĩkĩo Ngai twagũtĩĩa na twambararia rĩtwa rĩaku, nĩkĩo Ngai tuga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ngai nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ arĩa mokĩrire no matikinyĩte ho mũthenya ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ kwĩna andũ angĩ mokĩrire mena ũgima wa mwĩrĩ Mwathani, no matinahota gũtukithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No Ngai ithuĩ nĩ ũtũmĩte tũgatukithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũtirona Mwathani ũndũ ũcio wĩ wa kawaida, no nĩ tũramenya nĩ tha ciaku Mwathani tũmĩte tũkinyanĩre, nĩkĩo twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti kĩo gitũ kana kwĩmenyerera twĩmenyereire makĩria, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na andũ angĩ mokĩrire mena afya njega ya mwĩrĩ, no Ngai kwĩna arĩa mathire mathibitarĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no Ngai ithuĩ tũhete afya njega nĩgetha tũgũtungate na tũgũtũrĩre, nĩkĩo ndambararia na gũtĩĩa rĩtwa rĩaku itheru. Ngai nĩ ndahoera mũthikĩrĩria na mwĩrori wakwa Baraka TV rĩrathiĩ na mbere na kwĩrorera Mwathani ceceni ĩno. Ngai ũromwĩka wega na Ngai ũromũrũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũcio mũrwaru nĩ ndamũhoera kũhona, ũcio wĩna thĩna nĩ ndamũhoera Ngai ũromũninĩra thĩna, ũcio wĩna maithori Ngai nĩ ndamũhoera ũromũninĩra maithori, ũcio ũragirĩka Ngai ũromũheria kĩrigirĩko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ na andũ arĩa maragerera Mwathani mathĩna na ruo Mwathani, ona matingĩhota gũtarĩria mũndũ maruo marĩa maragerera, no Ngai we nĩũĩ ruo rũrĩa maragerera. Nĩ ndakũhoya Jehova ũromehereria ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ mena maithori ma thiri matangĩra nginya mũhunjia wao, nĩ kũrĩ na andũ angĩ mena maithori ma thiri matangĩra nginya andũ a bamĩrĩ, nĩ kũrĩ na andũ angĩ mena maithori ma thiri matangĩra nginya arata, no Ngai tondũ we nĩ ũcũthagĩria maithori ma thiri, Ngai ũromagiria maithori mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Okorwo no nginya andũ aya marĩre Mwathani, reke marĩrage makĩaraha mawĩko maku, reke marĩrage Mwathani makĩarahaga ũrĩa ũmekĩire, no matikarĩrage nĩ ũndũ wa mĩrimũ, no matikarĩrage nĩ ũndũ wa thĩna, no matikarĩrage nĩ ũndũ wa mĩtangĩko ĩrĩa ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. No Ngai nĩ ndamahoera kĩambĩrĩria kĩerũ, ũcio ũraigua ta athirĩte na akaigua ta akuĩte ngoro Mwathani, ũcio ũraigua Mwathani ta kĩoneki gĩake gĩathirire, ũcio ũraigua ta wĩra wagire, ũcio ũraigua ta mĩrango yake yahingĩkire, Ngai ndagũthaitha na ndagũtĩĩa, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ arĩa ũgũthiĩ kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũromeka maũndũ mega Mwathani, ũromahingũrĩra mĩrango yaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ me thĩinĩ wa bamĩrĩ no matirĩ thayũ, no tondũ Ngai we kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ na ũtheri na nĩ kĩrĩ thayũ, ndahoya thayũ wonekane igũrũ rĩao, ndahoya kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ itarĩ na thayũ, nĩ kũrĩ na bamĩrĩ cina maithori ũtukũ na gũgĩkĩa, nĩ kũrĩ na bamĩrĩ itarĩ ciamũkĩra thayũ kuma rĩrĩa matonyire ihiko-inĩ ciao, nĩ kũrĩ na bamĩrĩ itarĩ na gĩkeno Mwathani kuma rĩrĩa mahikire na kũhikania. No nĩ njũĩ kũgera ceceni ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na andũ Ngai ũrathiĩ kwarĩria, nĩ kũrĩ na andũ Ngai ũrathiĩ Mirango nĩ kũrĩ na andũ Ngai ũrathiĩ kũgiria maithori, nĩ kũrĩ na andũ Ngai ũrathiĩ gwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ na ũcio wakinyire mũthia na akarigwo kaĩ Ngai wake wathire kũ. Nĩ kũrĩ na andũ arĩa makinyĩte mũico na makarigwo kana Ngai nĩ ũtũire. Mũthenya wa ũmũthĩ ndagũthaitha Ngai ũroyonania thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ makinyire mũthia nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo nĩ mĩĩrĩ yao na magakũhoya Ngai nĩgetha mamũkĩre hinya na ũhonio, no matirĩ mahona makona ta ũtarĩ kuo. Jehova, ndagũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai ũronekana igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Mwathani, maithori marĩa marĩrĩte maingĩ mũno Jehova Ngai ũrotũma maithori macio makinye mũthia thĩinĩ wa bamĩrĩ icio, thĩinĩ wa mũthuri ũrendorera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai ũromũgiria maithori, thĩinĩ wa mũtumia ũcio ũkoretwo thĩinĩ wa bamĩrĩ yake no atũraga na kĩrĩro ũtukũ na mũthenya, Ngai ũromũgiria maithori macio, Ngai ũromwĩka maũndũ mega, Ngai ũromũhandũrĩra mĩhaka yake Jehova, Ngai ũrotũma maũndũ make magacĩre. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ mahingũrire biacara na magĩkomba rũni nene Mwathani nĩgetha magacĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre, no rũni ciao nĩ ciarũgamire na makĩanjĩrĩria gũtahwo. Ngai ndagũthaitha na nĩ ndagũtĩĩa, ũromatũma biacara ciao ciambarare, ũrotũma mĩrango yao ĩhingũke, ũrotũma maũndũ mao Ngai mambarare ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndoka kwarĩria mũndũ ũcio ũkinyĩte mũthia na akaigua ta angĩruta muoyo nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrĩre wake ũritũhĩte, no Ngai tondũ kiugo gĩaku kĩna hinya, ndahoya mũndũ ũcio mwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũrona nginya ndarĩ na bata wa gũtũra, Ngai ũrotũma atũre rĩngĩ, Ngai ũrotũma agacĩre rĩngĩ, Ngai ũrotũma agĩe kĩrĩgĩrĩro rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndahoera mũndũ ũcio Ngai ũtarĩ ũrona ta kĩrĩgĩrĩro gĩake gĩathirire, erĩgĩrĩire andũ na andũ makamũgũithia, erĩgĩrĩire wĩra ndũratherema, erĩgĩrĩire kanitha akona ta ũtaramũteithia. Ngai ndagũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ ũromarũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ninaombea kila mpendwa ambaye siku hii ya leo Bwana anahitaji kuguzwa na guzo lako. Mfalme ukamguze akabadilishiwe maisha yake, akabadilishiwe maisha yake mfalme. Yule ambaye anakulilia kwa sababu ya jamii, inaomba Bwana ukashughulike. Yule ambaye anakulilia kwa sababu ya ndoa yake, Bwana naomba ukashughulike. Yule ambaye anakulilia kwa sababu hata ya maisha yake, Bwana naomba ukashughulike. Yule ambaye ako na stress na depression katika maisha yake, Bwana usiku huu wa leo naomba ukamshughulikie kwa jina la Yesu. Kuna yule ambaye amekuwa na uchungu ya siri, hawezi elezea marafiki, hawezi elezea jamii yake, hawezi elezea mchungaji wake, lakini Bwana wajua siri na machozi yake. Naomba usiku huu wa leo Bwana ukamshughulikie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante sana mtazamaji wangu siku ya leo, natumai ya kwamba popote ambapo ulipo Mwenyezi Mungu amekulinda na amekuhifadhi. Natumai ya kwamba usiku huu wa leo Bwana atakunenea katika jina la Yesu Kristo. Leo nasikia nikiwa na himizo ya kwamba nizungumze na watu wachache ambao wamekuwa wakiona maisha yao ni kama haiendelei. Wengine wamekuwa wakimteteza Mungu na kumpigia Mungu kelele, na andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩtetia Ngai na makona Ngai ta matiganĩirie, na andũ angĩ makona rĩu gũtirĩ ũndũ kana matirĩ na bata wa gũtũra rĩngĩ. Mũndũ ũcio nĩ ndoka kwarĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ ngwĩre ona mũtũrĩre waritũha nĩ kũrĩ na Ngai ũgũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũrĩa akinyĩte handũ na nasikia kwamba mimi mahali nimefika sasa hakuna haja niendelee na maisha tena. Mahali ambapo nimefika sasa, wengine wanasikia kwamba ni kama Mungu alinisahau. Mahali ambapo umefika sasa unasikia ni kama ya kwamba sasa umefika mwisho. Nimekuja kukuambia kwamba usife moyo, Mungu yu pamoja nawe. Na kuna mambo machache nitakupatia mfano nayo ili usife moyo katika maisha yako mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Nitakupatia mfano tu kidogo.
Na mfano ule nitakupatia wewe ambao unasikia kwamba nimefika mwisho, wewe unasikia kwamba mimi sasa sina mwelekeo tena, wewe unasikia kwamba sasa ni kama Mungu alinisahau. Nimekuja kukuambia kwamba mpendwa, Mungu hajakusahau, na ndiposa akanituma nikunene hili kuambia kwamba yuko pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Isaia 41 mstari wa 10, maandiko inasema ya kwamba usiogope, kwa maana mimi ni Mungu wako. Haleluya! Usiogope mpendwa. Unafika mahali unasikia kwamba mahali nimefika sasa, ninasikia nikiwa na uoga ya maisha, nasikia nikiwa na uoga ya biashara, nasikia nikiwa na uoga ya ndoa, nasikia nikiwa na uoga hata ya kunawiri. Nimekuja kuambia kwamba kile kitu kinafanya uogope, usiogope tena, kwa maana Mungu yuko pamoja nawe. Anasema usiogope, kwa maana niko pamoja nawe. Usifadhaike moyo mpendwa. Kitabu cha Isaia 41 mstari wake wa 10, maandiko inasema ya kwamba usifadhaike. Wengine wetu tumefadhaika mioyoni mwetu na tunashangaa sasa nitafanya nini? Kutaendaje? Baada ya hapa kutakuwaje? Baada ya hili nitatenda nini? Wengine wamefika mwisho na wanafadhaika mioyoni mwao, lakini nimekuja kukunenea mpendwa siku hii ya leo, usifadhaike moyoni mwako. Mungu yuko pamoja nawe. Wengine wamefadhaika kwa sababu ya kazi zao, kazi zimeharibika, kazi zimeenda chini. Wengine hata walikopa roni ili kazi hiyo isimame, roni iko karibu kuchukuliwa, kazi haijanawiri. Nimekuja kuambia kwamba usifadhaike, Mungu wako anakutumania katika jina la Yesu Kristo. Usifadhaike katika hiyo kazi, usifadhaike hata katika hiyo ndoa. Kuna wengine waliingia katika ndoa lakini ni machozi usiku na mchana, wanashangaa kama watamalizia huko katika ndoa hiyo. Wengine hata wameanza kufunga vilango vyao ili waende makwao, waondoke katika hiyo ndoa. Nimekuja kukuambia kwamba usifadhaike, Mungu yuko pamoja nawe, atakupigania katika kila jambo katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamefadhaika na wanasema ya kwamba mahali nimefika sasa ni kama Mungu hayuko pamoja na mimi. Lakini maandiko imemalizia na kusema ya kwamba nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba nitakushika na mkono wangu wa kuume. Nataka utafakari ya kwamba baba akiwa na mtoto wake kwa barabara wakitembea pamoja, uone jinsi ambavyo mtoto ushikwa mkono, unapata ya kwamba mtoto yule anakuanga na confident ya kusema huyu ni baba, na akiwa katika mikono ya baba hakuna kitu anaweza ogopa. Hata kukiwa ni barabara wanavuka, na barabara ile iwe na marori kubwa zinavuka barabara, mtoto yule hataogopa kugongwa na lori, kwa maana anajua akiwa kwa mikono ya baba yake ako kwa mikono safe na hawezi gongwa na gari hata gari ikiwakaribia, kwa maana anajua dadi akiwa amenishika mkono hakuna hatari inaweza nipata. Nimekuja kukwambia kwamba hata wewe siku ya leo, hata ukipita katika jangwa na katika kivuli kinakaa cha mauti, Mungu amekushika mkono na hata kuruhusu umezwe na dunia, hata kuruhusu uangamie kabla haujafikania katika ndoto hiyo, katika jina la Yesu Kristo. Mtoto wakati ameshikwa mkono na baba yake wa hapa duniani, wakati mtoto yule amejikwaa kana rĩrĩa mwana ũcio ahĩngwo na mtoto yule akaribie kuanguka, baba yake akiwa amemshika mkono, unapatanga yule mtoto hata hawezi randi chini, kwa maana baba yake wakati ataona mtoto ni kuanguka na amemshika mkono, atamuinua juu kabisa, na mtoto yule hata randi chini kwa mikono yake, hata randi chini ili aweze kuumia, hata randi chini, kwa maana baba yake atamuinua juu, kwa maana amemshika kwa mkono wake. Nimekuja kukwambia kwamba siku ya leo hata wewe hakuna mahali ambapo utaumia, kwa maana mahali ambapo unaona utaanguka, hiyo biashara unaona itaanguka, hiyo familia unaona itaanguka, huyo mzee unaona ni kama ataanguka, hao watoto unaona ni kama wataanguka, kabla hawajafika chini, kuna Mungu ambaye amewashikilia kwa mkono na ataweza kuwainua katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo kazi unaona ni kama itaanguka. Nimekuja kukwambia kwamba kuna Mungu ambaye ameishikilia na hata kubali irande chini, kwa maana ataiinua. Kama vile baba anamuinua mtoto akienda kuanguka, anamuinua juu kwa mkono wake, hivyo ndivyo anaenda kuinua biashara siku ya leo. Atainua juu kwa mkono wake. Hiyo ndoa unaona ni kama iko chini, atainua juu kwa mkono wake. Hiyo familia unaona ni kama iko chini, atainua juu kwa mkono wake. Huyo mzee unaona ni kama ako chini, atamuinua juu kwa mkono wake, kwa maana anasema ya kwamba nitakushika kwa mkono wangu wa kuume katika jina la Yesu. Nimekuja kukwambia kwamba mpendwa, ya kwamba hautaanguka wewe, hautakufa kabla haujatimiza mapenzi ya Mungu. Kile ambacho Mungu alisema utakuwa in your future, hautafika kwa kaburi kabla hujatimiza hiyo ndoto. Hiyo biashara ulianza kuweka na ukakuwa na maono makubwa, nimekuja kukutangazia kwamba wewe hautaifunga, wewe hautaanguka, wewe hautakopakopa madeni ili biashara isimame, wewe ndio utakopesha mataifa. Nimekuja kuambia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, na nasema ya kwamba I am your God, let nothing terrify you. Ya kwamba mimi ni Mungu wako na usifadhaike moyoni. Usikubali kushetani akuhimize ya kwamba ni kama Mungu alikuachilia. Nimekuja kukwambia kwamba Mungu hajakuachilia, atakushika kwa mkono wake. Wakati unasikia ni kama hiyo kitu ambayo ulianzisha ni kama inatingizika kuanguka, mtoto anaweza tingizwa na karibu na mtoto anaweza tingizwa hata akiwa kwa mikono ya baba yake, anaweza tingizwa na kitu katika barabara ile wakitembea, lakini hata akitingizwa hakuna siku ataanguka, kwa sababu baba yake amemshika kwa mkono wa kuume. Nimekuja kuambia kwamba hata ukitingizwa na maisha, kuna baba amekushika kwa mkono wake, na ukisikia ukitingizwa ni kama mtu ambaye amefence fence yake, na wakati anataka kusikia kama fence imeshika imara, huwa anatingiza kikingi na kusikiza kikingi kama imeshika. Kwa hivyo wakati unasikia unasukumwa, wakati unasikia unatingizwa na maisha, wakati unasikia ukitingizwa katika ndoa, wakati unasikia ukitingizwa katika biashara, wakati unasikia ukitingizwa katika hiyo kazi, nimekuja kuambia kwamba hautingizwi ili ung'olewe, hautingizwi ili uondolewe, unatingizwa kusikika kama umeshika, kama vile kikingi utingizwa kusikika kama imeshika. Na nimekuja kuambia kwamba ukishika hautatingizwa tena, kwa maana mtu ambaye ana fence ukuta, wakati anatingiza kikingi na asikie imeshika imara, hataitingiza tena, kwa maana amejua imeshika. Unatingizwa katika hiyo ndoa, unatingizwa katika hiyo kazi, unatingizwa katika hiyo biashara, unatingizwa katika kila jambo naanza, lakini ukishika imara hautatingizwa tena katika jina la Yesu. Nataka uende uangalie hata fence yenu, wakati unasikia umefika mwisho pale kwa corner post, kikingi na kuanga na sapota, na ile sapota ni ya kufanya kikingi hata ikivutwa na waya namna gani haitaanguka, kwa sababu iko na sapota katika corner post. Katika mwisho wa maisha yako, jua ya kwamba kuna sapota katika corner life, katika jina la Yesu Kristo. Wakati unasikia umefika mwisho na maisha inakuwa ngumu, jua ya kwamba miwa kigwa, miwa inakuanga ngumu pale chini, pale mwisho, pale chini yake ndio inakuwaga ngumu sana hata kuliko hapa juu, lakini pale chini ndipo sukari inakuanga nyingi sana, ndipo sukari hutolewa sana, na hapo ndipo inakuanga chini na inaonekana kama haionekani, na matawi ndio huonekana sana, lakini matawi inakosa faida. Wewe ambaye uko chini, Mungu anakuona sana, na hapo katika ugumu ndipo sukari ya maisha ilipo. Usife moyo katika jina la Yesu Kristo. Naomba nikuombee usiku wa leo unapolala, Mungu akubariki na kufungulia milango. Huo moyo ulioanguka, huyo moyo uliobondeka, inuke mara tena katika jina la Yesu Kristo.
Baba wetu na mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi, ninakushukuru kwa sababu ya mpendwa na ambaye mfalme ameweza kujiangalia na kujitazamia Baraka TV, yule ambaye alikuwa amesikia kwamba amefika mwisho, na nasikia kwamba ni kama uliweza kumwachilia, na nasikia ni kana kwamba Bwana hauyuko pamoja na yeye, lakini umetunenea kulipitia neno lako ya kwamba Bwana uko pamoja naye katika maisha yake. Naomba mfalme ukamshikilia zaidi hiyo jamii ambayo inasikia ni kama imeanguka, inasikia ni kana kwamba uliweza kuiachilia. Bwana, natangaza ya kwamba katika jina la Yesu Kristo hiyo familia Bwana ukazidi kuishikilia katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wamekuwa wakipigana na magonjwa tofauti, na Bwana wanaona ni kama uliwaachilia. Natangaza ukaonekane juu ya maisha yao na ukaweza kuondolea kila roho ya magonjwa. Yule ambaye amelala katika hospitali, Bwana naomba ukamkumbuke na ukamshikilie katika jina la Yesu Kristo. Si Bwana umetuambia kulipitia neno lako ya kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu, ya kwamba uko pamoja na sisi Bwana. Natangaza ukawe pamoja na yule mtu ambaye amelala kwenye hospitali, amelala kwenye kitanda chake cha nyumbani kwa sababu ya maradhi. Natangaza uponyaji ukaonekane, natangaza nguvu za Bwana zikaonekane, natangaza milango ikafunguliwe, natangaza Bwana ukawatumanie kule kufadhaika wamefadhaika na machozi waliolia, Bwana ukawapanguzie machozi hayo katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wamekuwa wakiona ni kama Bwana uliwasahau, naomba Bwana ukawakumbuke, ili mfalme wakajue bado hujawachana nao, ili Bwana wakajue hujamalizana nao. Naomba ukaonekane juu ya hiyo familia, naomba ukaonekane juu ya hiyo maono, naona ukaonekane juu Bwana katika kila jambo ambalo wanakuhitaji siku ya leo. Kuna yule ambaye maisha yake iko chini na anajidharau na anashindwa ni kama atawahi fika juu lini, na mwingine anashangaa atawahi onekana katika maisha yake vyema lini. Bwana naomba ukaonekane. Yule ambaye anasikia amefika mwisho katika maisha, stress na depression na cancer na pressure zimekuwa zikimfuata na kumwandama, Bwana naomba ukamuondolee kila magonjwa ambayo shetani anaweza kuwa ametuma. Usiku wa leo ninatangaza ya kwamba hakuna magonjwa itakayonawiri, hakuna magonjwa itakayoangamiza mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba usiku wa leo mpendwa huyu Bwana utaingilia maisha yake, huyu ambaye amekuwa katika machozi ya huzuni, huyu amekuwa katika machozi ya uchungu, amekuwa akilia kila wakati, Bwana umsikie. Natangaza kupitia Bwana habari yako ambayo umetunenea kwenye kitabu cha Isaia 41 mstari wa 10. Bwana ukaonekane juu ya maisha yake, Bwana ukaonekane juu ya familia hiyo, Bwana ukaonekane juu ya hiyo kazi, Bwana ukaonekane juu ya watoto hao, Bwana ukaonekane juu ya mzee wake, Bwana ukaonekane juu ya kanisa lake, Bwana ukaonekane juu ya taifa letu, Bwana ukaonekane juu ya kila ndoa, Bwana ukaonekane kwa hiyo kazi ambayo iko chini. Ninatangaza nguvu zako Bwana katika maisha ya mpendwa huyu ambaye amekulilia kwa muda mrefu, ambaye amekuwa na machozi ya muda mrefu. Bwana natangaza machozi kaondolewe, natangaza Bwana huzuni kaondolewe. Bwana umesema ya kwamba hutakubali tufike chini, umesema ya kwamba utatuinua kwa mkono wako. Usikubali mpendwa huyu akaanguke chini, usikubali biashara hiyo ikaanguke chini, usikubali ndoa hiyo ikaanguke chini, usikubali kijana huyu akaanguke chini, usikubali msichana huyu akaanguke chini, lakini Bwana ukamshike kwa mkono wako wa kuume. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba hata na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Asante sana mpendwa wangu siku ya leo na ambayo umekuwa ukijitazamia pale kwenye Baraka TV. Naomba kama hujaweza kusubscribe hata YouTube channel, pia niko mahala pale. Ukiingia YouTube channel unaweza tafuta Baraka TV official, utaweza kusubscribe mahala pale na Mungu atakubariki sana. Na pia kama unaweza kuwa ukihitaji maombi maalum, pengine hautaki kuitaja pale kwa comment section, Naomba uhit my inbox, tunaweza omba pamoja nawe. I can be your prayer partner tonight in the name of Jesus. May God bless you. May God bless you in the name of Jesus. Do not be afraid, because the word of God says that let nothing terrify you, because I am with your God. I will let nothing terrify you. I will uphold you with my right hand. May God uphold that family in the name of Jesus. May God uphold that business in the name of Jesus. May God uphold you in that situation and difficult things that you are heading today. May God help you to intervene in the name of Jesus Christ. Kila jambo ambalo unapitia siku ya leo, maisha ambayo unapitia magumu siku ya leo, naomba Bwana akaonekane katika jina la Yesu. Bwana kuna jambo anaenda kukutendea siku ya leo. Kuwa na imani, mtumainie Bwana, kuna mambo anaenda kufanya katika jina la Yesu Kristo. May God bless you as we have a blessed night.